A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qulna ihbitu minha jami'a fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal tunamhimidi, lakini pia tunamtakia rehma za ziada mtume wetu kipenzi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya Suratu Baqara, katika simulizi ya mzee Adam, mwisho wa simulizi yake Allah alisema qulna ihbitu minha jamia, ondokeni hapa katika bustani hili nyote, wewe na mkeo, baada ya kutenda makosa. Fa imma yatiyannakum minni huda, kuondoka kwenu nendeni duniani, lakini duniani nitakuleteni huda, nitakuleteni sheria, nitakuleteni uongofu, nitakuleteni Uislamu. Faman tabia hudaya, na atakayefuata huda huo, atakayefuata sheria hizo, atakayefuata miongozo hiyo, atakayefuata irshadati hizo, fala khawfun alaihim, hatokuwa na hofu siku roho yake inamtoka kule anakokwenda, hatoogopa kwa sababu atakuwa ameishi vile Mola wake mpenzi anavyotaka. Kwa hiyo kutakuwa hakuna husuma, na Mola wake atamuita ya ayyatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, ewe nafsi tulivu, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa maridhawa kabisa. Fala khawfun alaihim lakin wala hum yahzanun. Lakini anamalizia aya pia, siku ya kuondoka ulimwenguni hawatahuzunika, hawatakuwa na huzuni kwa vile walivyoviacha. Kwa kifupi, maisha ya dunia na ya akhera, ili uyafaidi, hebu tembea katika awamirillah, katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndani ya sheria zake Mwenyezi Mungu katuahidi nyumba mbili kutengenekea, nyumba ya dunia kukaa sawasawa na nyumba ya akhera kukaa sawasawa. Hii ni ahadi ya Allah. Man amila amalan salihan min dhakarin au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, atakayefuata uongofu akatenda vitendo vizuri alivyoamuriwa atapata maisha yaliyokuwa mazuri. Waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayeacha dini atapata maisha ya shida, na si shida tu duniani, hata akhera atafufuliwa akiwa ni a'ma, akiwa ni mpofu, na atahoji rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, kwa nini leo mimi nifufuliwe kipofu na nilikuwa na macho yangu? Allah ndani ya Suratu Taha asema kadhalika, kwa sababu vivyo hivyo zimekujia wewe, atatka ayatuna, zilikujia alama zetu, maandiko yetu, fanasitaha, ukazisahau kwa dharau, fakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo pia unasahauliwa. Miongoni mwa instruction za Allah kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ametufundisha mengi mazuri. Miongoni mwa mengi mazuri ni jambo la kufanya akika. Ili jambo la akika watu wanalichukulia labda ni jambo la kiuwezo, lakini hakika ni maisha, ndugu zangu wa Kiislamu. Uislamu mambo yake hayaendi bure, wallahi ladhim, yana maana kubwa sana. Akika ni zile nywele changa za mtoto, zile nywele changa za mtoto. Mtoto Waarabu utosini pale ana nywele laini huitwa akika.
Sasa mtoto huyu anapozaliwa anatakiwa siku ya saba apewe jina, halafu baada ya jina hilo, kama ni mtoto wa kiume achinjiwe shatan, mbuzi wawili. Ile mbuzi ikichinjwa, tumechinja matatizo ya huyu mtoto, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pahala mwingi ameihimiza hii sana ibada ya kuchinja, na kuchinja kwenyewe kusiwe kwa mizimu, iwe kwa ajili ya Allah. Lan yanala Allah luhumuha wala dimauha walakin yanalu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu hataki nyama zenu kwamba mkichinja atakula, mtakula wenyewe, wala hana haja na damu zenu kwamba leo jing'ombe hili limetoa damu nyingi. Walakin yanaluhu taqwa minkum, anataka ucha Mungu miongoni mwenu. Umechinja kwa ajili ya ucha Mungu, sawa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu furqanan, atakayemcha Mwenyezi Mungu, Mungu atampa njia nyingi, fikra nyingi, kheri nyingi sana. Kwa hiyo hichi kitendo cha kuchinja mpaka kikaandamishwa na jambo kubwa la sala. Kama unavyoona kila ikitajwa nguzo ya sala, waqimu sala wa atu zaka, inakuja na utoaji, basi pia imekuja pamoja na ibada ya kuchinja. Allah anasema kwa nasi ya Qur'an, fasalli lirabbika wanhar, chinja kwa ajili ya swali kwa ajili ya Mola wako, lakini pia usiache kuchinja mnyama. Fasalli lirabbika wanhar, sali na ufanye sadaka ya vichinjo. Sasa dua ni nyingi, ad-da'awat. Kuna dua at-tafaul na kuna dua aqwal wal ahwal. Kuna dua za kimaneno, ukamwomba Allah, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ni dua, na dua zingine wasairi da'awat. Lakini kuna dua at-tafaul, kuna dua ya kivitendo. Miongoni mwa dua za kivitendo, aqiqa. Aqiqa ni wale mbuzi wanaochinjwa baada ya mtoto kuzaliwa. Nimesema kama ni mtoto wa kiume mbuzi wawili, kama ni mtoto wa kike mbuzi mmoja. Basi ile nyama yake, kaifia ya uliwaji wake, basi huwa ile mifupa haivunjwi vunjwi. Katika kitabu kama Hidayatu Atfali utaona habari hizo, sawa eh? Ile mifupa haivunjwi vunjwi, na ile nyama yake huliwa na kitu kitamu. Ile nyama yake huliwa na kitu kitamu. Nini maana yake? Ile kutokuvunja mifupa, binadamu ana mambo mengi, na binadamu Allah anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Binadamu amekirimiwa na akapewa transport ya bara na baharini. Binadamu transportation zote, usafiri wa kila sampuli katika ardhi yeye ndo anamiliki. Utapanda pikipiki, na sijui kama kuna mtu maisha yake hajai kupanda pikipiki. Utapanda treni, utapanda ndege, utapanda chombo unaendesha mwenyewe au unaendeshwa. Sasa hivi vyombo hivi Mwenyezi Mungu anasema wahamalnahum, tumewanyakua tu, tumewabeba. Akituachia ndo pale unasikia imetokea ajali. Kwa maana hiyo sasa binadamu mara nyingine anaweza akapata ajali akavunjika uti wa mgongo akakaa chini, anaweza akapata ajali akavunjika mguu wake, na ajali ni nyingi sana, hadith wala haraj. Sasa huku kuvunjika kunarudisha nyuma na kunaweza kukakufanya wewe ni kiwete, kumbe ulikuwa sahiha aljismi. Sasa pale mtoto anapochinjiwa mnyama huyu na tukatasadaka, ile nyama hatuivunji ile mifupa kwamba yeye Allah tumechinja kwa ajili yako kama ulivyoagiza, na hii mifupa isivunjwe ili huyu asipate ajali. Na ushuhuda, kipindi cha nyuma tulipataga ajali sisi katika gari yetu lile, basi kwa kweli watu wengi walitoka salama zaidi ya kuchunika chunika makovu, lakini mpwa wangu wa karibu kabisa bahati mbaya hakuwahi kufanyiwa na wazazi wake akika, basi alikatika mguu wake karibia mara mbili au mara tatu. Huu ni muujiza na huu ni ushuhuda.
Lakini pia nyama ile ikaliwa na kitu kama asali. Kwa nini inaliwa na asali? Binadamu mara nyingine akapitia uchungu katika maisha. Akipitia uchungu katika maisha, sasa tunavyokula na kitu kizuri ni kumwomba Allah kwamba basi huyu asipitie magumu katika maisha. Na haya kwa kumwomba Mungu yanawezekana, kwa sababu ibtilaa ya misukosuko ikizidi na kukufuru huwaga hakuko mbali. Mwenyezi Mungu atuepushe yote haya. Baada ya kuja hii amri ya hakika, masahaba wanapata hadithi hizi au wanaona matendo haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine washakuwa watu wazima, washajukuu wazee, lakini kwa sababu walikuwa na hirs, walikuwa na pupa katika kheri, yusari'una fil khairat, wakiendea mbio mambo ya kheri. Basi wale ambao hawakufanyiwa na wazazi wao zamani hawajalaumu, wakajifanyia wenyewe. Na suna za Mtume ni tikraria, yale tuliowaona nao masahaba nasi tunaweza tukayafanya. Kwa hiyo pia na wewe leo si vibaya ukajitasadakia sadaka hii kwamba mimi hakika sijafanyiwaga, hebu ngoja nifanye. Ukajifanyia, ukatia nia zako, Allah subhanahu wa ta'ala akakufungulia. Na mimi nimeona mengi haya. Mimi niliambiwa nimefanyiwaga hakika, lakini tu kujitosheleza nikasema isije kawa walisahau, kumbe walimfanyia pengine dadangu, mdogo wangu, kitu kama hicho. Nikajifanyia mwenyewe, nikajifanyia mwenyewe. Hakika ni kitu muhimu sana. Tamam. Na wazazi ambao hawafanyii watoto wao hakika, wajue kwanza jambo hili si jambo la kiuwezo, ni jambo la hali. Watoto hawa wanakuwa na ulemavu, wanakuwa na utaira, wanakuwa na kasoro, hawana kinga. Watoto wa Kiislamu si sawa na wasiokuwa wa Kiislamu, kwa sababu tumeacha sisi mila. Nabii Allah Yusuf, nilipita katika baadhi ya vitabu, alifanyiwa karibia mbuzi 100 na ngamia na nini, umeona sasa. Lakini sisi imekuja kwetu tasihili wa tarkhis, shatan au shat, basi umeona vitu hivyo, mbuzi wawili au mbuzi mmoja, lakini tuwafanyie watoto, na kwa sababu ni haki ya mtoto, usishangae akasimama nayo na akakushtaki siku ya Kiyama. Kwa kila mzazi ambaye amefikiwa na ujumbe huu atekeleze. Nilitoa darsa hii nyumbani na watu mara kwa mara wanatekeleza jambo hili. Mimi bwana niko hapa UK, Uingereza. Unajua Uingereza hapa hairuhusiwi kuchinja mnyama, labda umpige sindano afe. Sasa sisi hatuli nyamafu, sawa? Tumeharamishiwa sisi nyamafu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa shekhe, naomba hao mbuzi wangu huko embo nifanyie hakika, tafutie asali. Miongoni mwa hao ni ndugu yetu mmoja, na akiona klipu hii, japo hakutaka ushahidi wowote, hakutaka istishahadi yoyote ile, lakini namkinaisha tu kwamba alhamdulillah tumeenda kuchukua wanyama hawa hapa. Leo mbuzi wamekuwa na shida sana kupatikana. Wanyama hawa tulichozingatia sisi hawana ila. Mnyama ambaye unataka kumpa Allah, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mungu wetu ni mzuri na hapokei isipokuwa vitu vizuri. Kwamba haitaki mnyama amekatwa sikio kwa sababu alitaka kumweka alama, mnyama amepigwa chata, mnyama ana chongo. Allah anataka vizuri. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, Mwenyezi Mungu anakubali kutoka kwa wacha Mungu. Kwa hiyo hakika hii itafanywa na italiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampelekea baraka zake huyu bwana. Na sisi tumekuwa kama watu wa balagha. Watu wa balagha ukiwauliza jambo wanakupa jibu hata lile ambalo hujauliza. Sisi tunavyosema hivi tumetoka kwenye mkesha usiku. Huyu jamaa ishu yake ni hakika, lakini wallahi nilimkumbuka sana kwa dua. Hii ni ziada, na sisi pia mtu tunamfanyia na ziada ya maombi, na ziada ya maombi. Kwa hiyo hivi sasa watachinjwa, lakini katika uchinjaji Mtume alituelekeza sallallahu alaihi wasallam, anasema faidha dhabahtum fahsinu dhibha, mkitaka kufanya kuchinja chinjeni vizuri. Miongoni mwa kuchinja vizuri, hawa tutachinja kwa wema, japo wataumia. Alama ya wema, mmoja ataekwa kando, ataanza kuchinjwa mmoja peke yake, na huyu anayechinjwa peke yake kisu kitakuwa kikali na kitafichwa asikione, lakini pia tutamwachia kiungo chake kimoja, liyastarih dhabihatahu. Mtume kasema ili kumstarehesha unayemchinja, sio anakamatwa anakosa hata ile raha ya kutoka roho. Itakiwa huyu tu ashangae tu ajikute tayari ashachinjwa.
Si tunavyochinja ovyo ovyo, ndio maana kuna kuta baadhi ya serikali zinakataza watu kuchinja, wanaona haki ya wanyama haitekelezwi, lakini haki ya wanyama wanayo Waislamu. Mbele yako ni Sheikh Othman Michael. Nimesema tu ili watu wengi nao waamshe shuur, hisia za kufanya ibada kama hizi. Si huyu tu, mara nyingi tunafanya, lakini leo imenijia hisia tu kwamba nifanye video hii inshallah khair, na nitaiendeleza mpaka ulaji wake. Nitaiunganisha video hii ili mpate kujua kwamba ni kweli hakika ilikuwa inaenda vile. Leo ilikuwa ni siku yangu muhimu sana ya kuamka na saumu leo siku ya Jumatatu baada ya mkesha. Lakini sababu ya umuhimu wa hii hakika hii, nataka nisifunge leo ili nipate kutasadaka na mimi nipokee sadaka yake, nile mbuzi yake huyu ndugu yetu ambaye yuko mbali. Na kupitia fursa hii dunia nzima itikieni dua hii kwa ajili ya ndugu yetu huyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na ajali ya kuvunjika. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amtengenezee mambo yake, mambo yake yawe hivi smoothly, yanyooke. Lakini pia Allah amtawilishie umri wenye kheri, kama hajaenda Maka kuhiji Allah ampeleke. Ndani ya ndoa yake, basi Mwenyezi Mungu ampe kizazi chema na masikilizano baina yao, na Mwenyezi Mungu awape mapenzi katika watu wanaoenjoy mapenzi katika dunia. Ndugu yangu huyu awe miongoni mwao, awe mapenzi yake ya hali ya juu, na Mwenyezi Mungu amkinge na ufukara na umaskini na dhiki na shida na maradhi, na hata siku ya kuichukua roho yake Allah aichukue kwa wema, akiwa katika makawanda ya kheri, afie japo Maka, afie sehemu za kheri, na kifo kisimpe tabu, iwe kama usingizini tu, na sisi pamoja naye Allah atukutanishe peponi. Allah amlipe kwa sababu kupitia chinjo lake Mwenyezi Mungu kateremsha ilham katika kichwa cha Sheikh Othmani, kitawashawishi watu wengine ambao hawafuatilii vitu kama hivi. Basi bora sisi watu wazima tushaona dunia, ndio ushakubali pata potea. Sasa hivi uko uzeeni, ushakufa na umaskini wako. Sasa hao watoto wafanyie basi hakika zao, usione ni bure bure tu hivi. Na si lazima hapo hapo, lazima uwachinjie hapo hapo, mtoto abebwe, kuna dua maalum. Pointi jamani, nchinjieni sehemu hii, ndio inavyotakiwa hivi. Na wala si lazima eti mpaka upeleke kwa Sheikh Othmani, haina ulazima huo. Jana mama mmoja ananipigia simu, Sheikh, kila mwaka mimi natoa zaka na ndugu yangu wa karibu, akhuli, ndugu yangu wa karibu sana, na hivi sasa amefiliwa, ni mjane, yuko hoi tabani. Hii zaka nipeleke tu mbali au nimpe? Nikamwambia mpe, mpe. Umeona, mpe au niilete huko kwako? Nikamwambia kwani huko kwako hakuna masikini? Kama wapo mpatie. Ukiwa huoni mtu sahihi ndio utaleta, lakini mpatie. Kwa hiyo na wewe una fursa hapo, fanya. Huna, lete, tutakufanyia na tutakutilia na dua. Namba zetu zinapita, namba zetu zinapita, na inshallah kheri. Baada ya episode hii leo kuna darsa muhimu sana nitaitoa, mtaisikiliza. Mwenyezi Mungu akupeni jaza kheri mimi pamoja nanyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kusema hayo, Sheikh, hebu tuanzeni kuwachinja hawa, tuwachinje na tutakomea hapa, kwa sababu kuwaonesha watu kadhia za damu haipendezi, si kivutizi. Inshallah khair. Wachinjwe kwa usahali, msisahau kuomba dua na waelekezwe qibla. Inshallah khair. Hai, bismillah. Rahim. Tunaendeleza ile darsa yetu ile hakika ile mbuzi tuliochinja asubuhi ile. Alhamdulillah, tushawachinja mbuzi wawili kwa sababu ya mwanamume aliojifanyia hakika ambaye yuko nje. Allah subhanahu wa ta'ala amtilie wepesi inshallah mambo yake. Angalia nyama zake Sheikh Yusuf KK, maana chakula ni jambo kubwa. Hii mbuzi nayo ina sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kwanza sana nyama ya mbuzi, hasa sehemu ya saq.
Unaona mifupa hii haijavunjwa hii, ili huyu ndugu yetu asipate pate kuvunjika kiajali. Karibuni mashehe tule, lakini ndio wameiweka moto kama mimi. Lakini pia tunaila na kitu kitamu kama asali, kitu kitamu kama asali, ili kusudi ndugu yetu asipitie uchungu uchungu.
Ndio.
Ya Saidi. Ya Abdallah.
Naam habibi.
Mimi naona hamna cha kusubiri.
Inabidi tuvamie.
Darasa. Tuko vitu shekhe wangu.
Mpaka tukurekodi
Hey Yusuf. Ya Abdallah umefunga?
Mimi? Hapana shehe.
Vitu hivi pengine wasilete vingine.
Sheikh Abubakar anapata shida kidogo.
Jazakallah.
Sasa hivi mwasema mbona mtaji huko?
Sheikh Saimu. Sheikh Saimu wewe. Ndugu yetu yuko nje, hakika yake hii bwana. Hakika yake Sheikh Saimu. Sheikh, mchukulie kubwa kubwa Sheikh.
Nivutie basi jamani.
Mchukulie hii kubwa kubwa Sheikh nani? Sheikh Saimu.
Hebu ivute huko. Huko na kakaangu sasa hivi mudiru.
Mpe na asali hii. Mpe na asali.
Sasa achana naye.
Darasa si amefunga eh? Lakini mwaliko ni wajibu, atafungulia.
Utafanyaje? Mashine.
Ilivyokuwa tamu hivi, na huyo mtu maisha yake yatakuwa mazuri. Sio umefunga? Hauna bahati. Ongeza vitu Sheikh. Sheikh Yusuf, basi fanyie khidma ya asali uswaliwe na malaika. Fanyie khidma ya asali.
Sasa
Yoma. Angalia usichukue mfupa mtupu. Angalia hii angalau na nyama. Hata kaite nyama chap chap. Mwambie ongeze zingine.
Singida ni gani?
Bana.
Singida. Singida ndio gani?
Huyo anayepiga simu ajui kama tunakula sasa hivi. Kebakiri, wewe.
Bado. Lakini usivunje huo.
Naona Sheikh Saidi kavunja somo yake, unaona mchezo.
Saa 10 hii.
Inapendeza hakika ikaliwa na kitu kitamu kama hivi. Na wewe ambaye hujajifanyia, jifanyie. Allah anatupenda sana. Sheikh Hussein, laham. Tuletee nyama. Lete, ongeza ongeza Sheikh.
Chakula.
Kula na wewe.
Effect.
Ungekutuletea. Hiyo shamaliza aweka tu.
Ukiza chombo chochote cha kuweka hii mifupa.
Achelewesha mpaka hamu ikukatike Sheikh Swaim bwana.
Ah, sasa hivi wameshamtibua anataka tena.
Unaona? Hii sasa raha yake upate ya kuchoma.
Ah, ndio yake.
Na asali. Alafu sehemu za baridi hivi zenye appetite ya kula kula pale. Safi sana.
Shida nyumbani.
Upate na asali ya Singida. Ile ya nyuki wadogo.
Kama hiyo.
Hii Tabora.
Tabora igani si Singida hiyo.
Hii Tabora anayeuza anasema amechukua Tabora.
Ya kuganda hivi kama nani ni Singida.
Kamera zisimame.
Hii ndio original. Unaona ilivyo ganda ganda.
Mwaidi mzee Almasi aingie kwenye kamera.
Kama sukari
Alitoa rekodi hiyo.
Mwaidi mzee Almasi aingie kwenye kamera.
Hakika shehe wetu hii. Kana akili. Kula ni ibada. Kula ni ibada kabisa.
Hakika nayo ni ibada.
Nywele nyeusi.
Singida na gani? Singida
Mm.
Iko video nyingine.
inakuwa kama maziwa.
Umesikia Sheikh Makiri?
Anaitaga hiyo.
Iko video nyingine.
Wanaita Singida.
Bismillah mwanzo wake kuelewesha ile hakika. Wakati ule uchinjaji utaichukua kwa udhaifa utaunganisha. Inshallah utapata maudhui nzuri.
Na watu wachukue nao.
Na inshallah wote tuchukue. Ile tuliitanguliza tu kwa sababu ilikuwa mapema.
Wanakimbia. Ndio mwaidi wote waingia.
Usiwachukue. Kameramani apigwe kamera.
Au ana elimu hiyo. Inabidi umpe kameramani apige kamera.
Au kwa sababu ameona darasa leo ana kanzu ndo maana.
Wale wana makanzu
Alikuwa
kwani huwa anavaa
Zikija nyingine hamu imeisha.
tena nyeupe kisuna kabisa.
sije kama uvaaji kama wanani wanani ule Ismaili
Afusi balaa sana.
Ijumaa anavaa kanzu la kapelo.
Na kibukta hapo ndani.
La kapelo.
Sasa hivi hataki kabisa uvaaji.
Na kamtoa baru, kuna sehemu moja kule Songea. Kavua pale. Kamtoa baru kofia.
Inshallah
Wakubaliana mazingira. Lakini kilichofanya alivua.
tukiwa tunasubiri kula zingine ziive, ni ile kaifia tu kuonesha, angalia dini inavyotupenda. Nyama ya mbuzi ni dawa, asali yenyewe ni dawa. Nikwambie siri moja ya Sheikh Bakari, mbuzi jike anaga ile harufu ya shombo.
Naam. Ndio. Dume nakuwa na harufu. Sasa huo wa kike huo.
Umesikia Sheikh Abdallah?
Naam.
Mbuzi safi wa nyama ni mbuzi jike,
Eh. Jike.
huaga hana harufu. So unapata nyama ya mbuzi inakuwa kama na harufu fulani, ile dume.
Mm.
Shekhe, vipi nyama tayari bado? Umeona? Lakini wa kike mashallah. Waleo walikuwa majike wawili katika hakika hii.
Du.
Allah Allah Allah. Rudia tena.
So unaona alivyokuwa soft.
So. Hivyo shehe.
Hapa na Sheikh Shaban tunajilamba tu, yani ndio ametuonjesha hapa.
Shehe, wanahusisha ugonjwa wa miguu na mbuzi ni sawa au sio sawa?
Naam. Ile kusema nyama nyekundu
Gauti sio ite gauti sio nini?
wanasema, lakini Unasema si sawa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa kwenye mundi ndo alikuwa anapenda kula.
Mm. Mm. Mguu.
Na nyama safi yake nyama ya mbuzi.
Kwa hiyo mambo ya gout sio kweli.
Ile inatokea tu kama maradhi.
Maradhi kama kawaida.
Mbona mtu mwenye hizo pia anaambiwa ale makongoro tena ili akae sawa.
Yalegeze.
Allahumma barik lana. Sheikh Omar unaturekodi lakini
Akamwambia mjomba, lete mimi hapa.
Sheikh Saim.
Lete mimi saimu.
Sheikh Omar fanya vitu vyako.
Hivi hivi uje uchukue mwenyewe hivi. Sheikh Saim, uje
Hii wacha, hii ondoa hii. Hiyo atakupeleka.
Mjomba nenda saimu.
uchukue mwenyewe vitu hivi.
Ah.
Mjomba nenda saimu.
Hivi Sheikh Saim.
Shemeji ndio chukue mwenyewe.
Ah, mjomba aletea rekodi.
Hivi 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 Sheikh Saim, chukua chukua
Chagua mwenyewe.
Mimi mjomba aletea.
chukua.
Chagua mwenyewe.
Hii fuko la mgombo.
Chukua yenye nyama, chukua yenye nyama.
Ya salam.
Ya salam. Mimi umenipa kubwa sana, nipe kidogo tu.
Hii tupachiane basi.
Nipe hata. Haya, moto.
Moto kweli umetoka motoni.
Mashallah.
Tabarakallah.
Makiri, angalia usije ukafungulia.
Na?
Ametamani. Au mumfungie kafuturu. Jana tulipokuwa kwenye kiamu, kuna binti yangu mmoja hivi kamwambia, mbona unakula saa hizi? Ilikuwa bai saa 10. Ambia kesho shehe naamka na saumu ya suna. Nikamwambia kesho, lakini kula shehe, kula shehe. Kesho tutaamka na hakika na nyama. Akaniambia inshallah. Nikamwambia roho itakuuma tena, itakuwa na asali, itakuwa na vitumbua vya moto moto. Unajua alivyosema, mtaniwekea jioni ni futuru. Uzaifa wewe uli Taban. Mashallah. Kupitia nyama hii
Imekuwa vizuri mashallah.
ameiva vizuri. Allah wabariki wapikaji, barakallahu fil khidma. Lakini na shekhe letu alofanya dua yake hii ya hakika, Allah aikubali na amfanyie wepesi. Angalia wote tumefurahi hapa, alhamdulillah. Simple. Na wengine waje wafanye hakika tule nyama inshallah. Makini. Hatutakiwi kula kimya kimya kama Mayahudi na kula na makelele kama Manasara. Tuwe kati na kati.
Sasa kwa sababu hii ni darasa, hakika unamfanyia mtu yuko nje,
Naam.
ungewafafanulia watu humu.
Na wengine tumezoea kula alfajiri, tufafanulie tu basi.
Watu wengine wamezaa asubuhi, alafu sheria ili watu wengine wakiwa na shughuli zao wafanye, sababu tunafanya tu kimya kimya.
Basi tukakaa pamoja.
Ile episode ya mwanzo nimeeleza yote ambayo tutaunganisha.
Alafu ungegusia hata japo dakika moja mbili.
Tugusie shehe.
Sio nataka ile ya mwanzo wakati hii iko live.
Yaani hii ndio tunaunganisha. Yaani kuna material atakupa huyu tunaunganisha pale ilipoanzia.
Haya.
Saidi umepata sauti?
Sheikh Abdallah, wewe ushafanya hakika?
Mashallah.
Inshallah. Hakuna ambaye hajafanya, tufanye maarifa hapa.
Mtoto wangu mmoja bado.
Tukale nyama.
Saidi mimi na wasiwasi naye.
Unatakiwa kujifanyia.
Njoo baba.
Njoo msaidie nani hapa?
Kina asali.
Mifupa hiyo tukusanye mifupa hiyo.